Inawezekana wao wampandishwa kimakosa, wewe upo kwenye utaratibu ulio sahihi. Vumilia, zoezi limalizike. Mimi sikubaliani na hayo. Najua ipo namna inaendelea kwa wahusika, tunajua, lakini kumbukeni, inatuondolea hamu ya kupenda kazi.
Kwa nini unataka kumuua?
Sijui.
Toka mumeo atoweke, umeonana au umewasiliana na Bwana Lumambo?
Hatujawasiliana, simu yake haipatikani.
Na umewahi kwenda kwake?
Sijawahi.
Sasa kwa nini hujawahi kwenda wakati unajua yeye ni mtu wa karibu zaidi na mmeo?
Ukweli nimechanganyikiwa.
Na mjomba wake je?
Yeye tunawasiliana. Samahani, subiri kidogo nina wageni.
Sawa, ila siendi mbali.
Wewe na mjomba wake mmechukua hatua gani ya ziada kujua kilichompata? Maana hamkuja kutoa taarifa kituoni.
Uongozi wa hospitali ulituambia unalishughulikia hilo.
Oh, hivi umeamua kubaki kulala tu ukisubiri taarifa za mmeo tena watu wengine, si ndio?
Na huyu kijana unaambatana naye, una uhusiano naye gani?
Ni jirani yangu.
Utatakiwa uripoti kituoni kila siku saa 3 asubuhi.
We kijana.
Mimi
Ya, simama. Unaitwa nani?
naitwa Shaha.
Unafanya nini hapa?
Kuna mtu namsubiri.
Nani?
Nyie hamwezi kumjua.
Unamvizia yule dada pale. Ha? Sasa angalia, yule ni mke wa mtu. Maana nyie vijana wa siku hizi badala ya kufanya kazi, nataka wanawake wenye pesa wahudumie.
Hamna. Kwani nyinyi maafande?
Ulikuwa unasemaje kwani?
Ni kazi yangu dalali bwana.
Dalali? Waambie na wenzio mjirekebishe.
Mbona umepotea sana? Za siku.
Safi. Oh, Bwana Mabele yupo?
Amejaa tele ofisini kwake.
Kwani mcheki basi. Wewe kaendelea na shughuli zako tu, mimi nitaenda kumwangalia mwenyewe.
Hapana, nasikia raha nikikusindikiza.
Ni nani?
Ni jirani hapa mtaani.
Toka lini mke wa mtu akawa na urafiki na kijana ovyo ovyo kama huyu?
Tumefahamiana hospitali na siku moja alikuwa msaada kwangu nilivyokuwa na tatizo.
Oh, sawa. Msaada wake uishie siku ile ile alipokusaidia. Asizidi kuzoea zoea kiasi hicho. Kumbuka kauli yako wewe mwenyewe. Chambuli anayajua haya, ndio maana ulikuwa utoki nje.
Nimekusikia shangazi.
Haya, nipe maji. Binti bado mshamba huyu. Hivi ataweza kupambana na mikiki mikiki ya jiji hili?
Lucas, nadhani zako ziache. Woga hauwezi kukuvusha kutoka kwenye upande wa umasikini kwenda kwenye utajiri. Mimi na Chambuli tulishaweka makubaliano ya biashara. Hata kusaini cheki ya pesa niko pamoja. Shikilia ofisi mwanangu, na uhakika unaweza kuiendesha kwa faida kubwa. Wewe ufaidike, mimi nifaidike, na mke wa Chambuli afaidike.
Baba, nimesema sitaki. Tena kwa herufi kubwa. Unalazimisha?
Maisha ya furaha na amani. Kwenye pesa kuna maisha ya furaha na amani.
Hapana, sio kweli. Pesa inasababisha watu wanauana. Kwangu mimi pesa ni njia ya kurahisisha mahitaji basi, lakini hazinisababishi niishi kwa amani. Ni Cindy peke yake anaweza kufanya hivyo vitu.
Okay. Tubadilishane makubaliano.
Makubaliano gani hayo?
Wewe ukubali kushikilia ofisi za Chambuli, mimi ni kuruhusu muoe Cindy.
Sasa hapa hapo baba umewika hapo. Hapo baba umewika. Ila sasa hata usingewika mimi ningeoa tu. Ila ninachohitaji kukubali kwako kutoke moyoni ili ndoa yetu iwe na baraka.
Kauli yangu tayari ni baraka kwenu.
Okay, vizuri. Hapo umesimama katika nafasi yako kama mzazi na pia umeondoa fundo la huzuni mwani wangu baba leo.
Mzazi mwenye busara hafanyi maamuzi ya haraka haraka katika jambo ambalo ndilo msingi wa maisha ya mwanawe. Hufikiria kwanza, hutafuta ushauri na akaupima, hujiridhisha, ndipo aamue. Japo unaweza kuniona natoa maamuzi katika njia ya nipe nikupe, lakini nimefika mbali zaidi.
Okay. Tunaanza kupeleka mahali wiki ijayo.
Tunaanza kwenda kuangalia ofisi za Chambuli kesho. That's good, my son. That's good, my son.
Asante sana mzee wangu.
Karibu.
Halis binti yangu, yanayotokea na yanayoendelea kutokea yote mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayejua yote. Endelea kumuomba akupe moyo wa ujasiri ya kukabiliana na haya, naye atakusaidia.
Amina. Lakini shangazi, akili yangu imechoka kabisa kuwaza. Sijui hata ninakokwenda.
Hapana, usikate tamaa kiasi hicho. Wapo watu wanafikiri zaidi kwa niaba yako. Nilishakwambia mjomba wenu yupo, yeye ni mtu mzuri sana. Msikilize yeye, na hata mimi nitajitahidi kuwa karibu na wewe.
Na nitashukuru sana. Sijui Chambuli wangu yuko wapi.
Amenikimbia. Nimemkosea nini mme wangu maskini?
Jitahidi utulie, akirudi akukute salama.
Tarudi lini shangazi?
Anajua yeye mwenyewe. We jukumu lako ni kubaki kama alivyokuacha.
Asante shangazi.
Asante. Baki salama.
Asante.
Isiyo ya kawaida ina jambo.
Kwani mwanao anafanya kazi wapi?
Unataka kuoe? Ana kampuni yake binafsi. Una neno naye?
Hapana. Namwona atafanikiwa sana. Nimempenda kujiamini kwake.
Mimi ndio baba yake. Kaendelee na kazi. Hayo mengine utawasiliana naye mwenyewe.
Nikusaidie nini?
Kwanza habari za kazi.
Nzuri. Una shida gani?
Haiwezekani. Haiwezekani Chambuli apotee na Lumambo apotee. Ipo namna tu. Nitajua.
Nataka kumwona afisa elimu.
Nenda yupo.
Hayawi hayawi yamekuwa. Hapo zamani za kale palitokea Cindy na Lucas. Tambulisho kidogo jamani. Jessica ni Nyaso.
Okay.
Ni shangazi yangu nayempenda kupita kiasi.
Bibi harusi yuko katika kipengele cha utambulisho.
Shangazi anaitwa Jessica. Sijui ilikuwaje kuwaje mpaka tukawa marafiki. Nimefurahi kufahamu.
Okay.
Ndio mshakuwa tena marafiki. Nisikilize Cindy. Mimi leo nataka niwe wa kwanza kuvunja huu urafiki wenu. Utanielewa tu. Wewe unasema sijui uelewi imekuwaje kuwaje nini mpaka mmekuwa marafiki. Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Sioni sababu yenyewe kuendelea kuwa marafiki. Na kuanzia leo nauvunja huu urafiki rasmi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Karibu kiti.
Mimi naitwa Mwalimu Lugendo. Nafundisha katika sekondari zilizo chini ya eneo lako la kiutawala.
Huoneshi kama mwalimu.
Kwa nini afisa?
Sura yako haionyeshi misingi ya ualimu mliopewa.
Mimi nina matatizo mawili. La kwanza, sijapandishwa daraja nikisubiri kwa miaka 3 sasa. Pili, malipo kwa ajili ya likizo kila mwaka, nao sijalipwa kwa miaka 3.
Wewe unafikiri ni kwa nini?
Baada ya kufikiri, ndio nimekuja kwako nijue ni kwa nini.
Subiri matokeo ya vyeti feki. Kama utabahatika, utapandishwa daraja.
Huu utaratibu wa vyeti feki, kwani ndio umeanza miaka 3 iliyopita? Mbona nilomaliza nao chuo wamepandishwa daraja mara 2?
Inawezekana wao wamepandishwa kimakosa. Wewe upo kwenye utaratibu ulio sahihi. Vumilia zoezi limalizike.
Mimi sikubaliani na hayo. Najua ipo namna inaendelea kwa wahusika. Tunajua, lakini kumbukeni, inatuondolea hamu ya kupenda kazi.
Kama unajua zaidi ya ninavyojua, na kuruhusu uende huko jikoni ukapakue.
Na kuhusu pesa za likizo, sasa una msaada gani kwangu kama kiongozi wangu?
Nenda huko huko. Msaada unaotaka wewe sina. Mimi ninafuata utaratibu. Ukinielewa vizuri, usiponielewa sawa.
Utaratibu na haki zetu tulishafahamishwa tangu siku tunaajiriwa. Ndio maana nimekuja kwako, unanipa majibu nje ya utaratibu. Unataka niseme ndio?
Toka. Utaratibu gani unataka ufatwe ikiwa wewe mwenyewe umetia rangi ndevu kama wale watu wengine?
Utanashati wangu hauzuii kupata haki zangu. Mimi najua ni jinsi gani mtavyodharau sisi na kuwathamini baadhi yetu kwa maslahi yenu, na kuhakikisha sitoishia hapa. Nataka niende huko mbele niendako kama ndevu zangu zitakuwa ni kikwazo.
Nenda. Nenda kabisa. Unatisha nani wewe?
Hapana. Kwa nini? Najua umuhimu wake. Ataichangamsha sana harusi yetu.
Jessica, mimi nimekupenda. Umemsikia rafiki yako? Wewe ndio unamjua vizuri kuliko mimi.
Ah, shangazi. Cindy bila mimi haonekani. Mimi ndo ndimu kwake.
Na hivi alivyopooza sasa. Yaani mpaka kuna wakati najiuliza sana, hivi imekuwaje kuwaje kwanza, yani mpaka huyo Lucas wakapendana.
Ah, hicho kichekesho usitake kukisikia.
Sicho kilichotuleta. Naomba tujadili shughuli.
Ah, kipengele hicho hakina mambo mengi makubwa. Cha muhimu tu tujue unavaa nini.
Alafu kuhusu masuala mengine ya chakula, sijui na mapochopocho mengine ni kama nilivyosema, yani vyote ni juu yangu.
Tukio litafanyika wapi? Maana naona wageni watakuwa wengi.
Kwa kawaida iko hivi, binti anapotaka kutolewa mahari inafanyikia kwa wazazi. Yaani kwa wazazi wako wewe. Kwa hivyo sasa jiandae. Kwa hiyo jiandae, fanya mpango. Kuta zote zile za sebuleni zipakwe rangi vizuri kupendeza.
Mimi nitafuatilia color of the year. Tujue utavaa nguo ya rangi gani. Alafu nusu ya gharama ya nguo yako tagharamikia mimi.
Ndio maana nilisema urafiki wetu usiishe mpaka kwenye harusi.
Na mimi pia nauombea uendelee hivyo mpaka kwenye ndoa yako.
Sipendi kulisikia hilo.
Wewe unaogopa sijakatia ndimu ndoa yako eh?
Lucas amempata kwa tabu, japokuwa hataki kumlea kwa starehe.
Sasa hapo shangazi yangu inabidi uwe makini. Kwa sababu itakuwa ni kama yani umedondosha cheni yako ya dhahabu sokoni. Kwa sababu Lucas mimi nimemuona siku moja tu. Lakini kwa jinsi nilivyomwangalia yule kijana, inaonekana kabisa yani ni kijana wa mjini na anajuana na watu wengi. Kwa hiyo sasa hapo wewe inabidi uwe makini na uende naye sambamba.
Ehe, klabu upo, dansi, disco.
Yaani kila mahali.
Wine kidogo nini unatumbukiza. Na nanili kidogo ile. Twende.
Tuondokeni.
Wewe hatujamaliza.
Tumeshamaliza, tuondokeni.
Karibu.
Habari za hapa mpwa wangu?
Nzuri mjomba.
Binti wangu, naendelea kumtafuta mumeo kadiri ya uwezo wangu. Usikate tamaa. Na imani wabaya wake wamemchukua.
Lakini najiuliza maswali. Yule bwana alikuwa akijifanya ana uchungu naye sana, mbona haonekani? Mbona simu yake haipatikani?
Unataka uniambie tumepoteza wateja wengi?
Hapana, sio wengi, lakini ikumbukwe mhimili wa kampuni ni wewe. Mengi ya kibiashara unayajua wewe. Hilo ndo tatizo ninaloliona kwa sasa.
Hapa mjini hapati mimba mtu wala haolewi mtu. Starehe ndo kwanza sijaianza. Nijizeeshe kwenye ndoa hiyo hainiingia akilini.